23 mwezi wa kwanza 2023, mkutano ambao utahutubiwa na mwenyekiti wa taifa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Ndugu zangu, cha kwanza, maandalizi ya mkutano huo yamekamilika kwa asilimia zisizopungua 95. Maandalizi yote yako vizuri. Jana tarehe 20 tulikuwa na mkutano mkuu maalum ofisini hapa, na tulikuwa na mgeni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu aliyekuwa ametutembelea kwa ajili ya kuhakikisha anajiridhisha na maandalizi ya mkutano huo. Kwa asilimia hizo nilizotaja, maandalizi yetu yamekamilika vizuri kabisa, na mpaka hivi sasa tulisha kuisha andika barua polisi kuwapa taarifa kuwa tarehe hiyo tuna mkutano, na barua yetu tumeiandika tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023. Na bila shaka baada ya polisi kupokea taarifa hiyo wametujibu kwamba watakuwepo, watatupa ulinzi, hakuna shaka. Kuanzia huo muda tuliowaambia wa saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tuwaondoe polisi mashaka. Wamekuwa na wasiwasi kuwa inawezekana kukawa na viashiria au kukawa na vurugu au kukawa na sintofahamu. Tuwaondoe polisi mashaka hayo walionayo. Chadema siku zote tumekuwa tukifanya mikutano na tukiwapokea viongozi wetu mbalimbali ndani ya jimbo hili na mkoa huu, hakujawahi kutokea tatizo lolote. Tunawahakikishia polisi tutalinda usalama sisi wenyewe na wao, kwa sababu ndio wenye jukumu hilo kutulinda sisi na mali zetu. Bila shaka wataungana na sisi, nasi tuko pamoja nao. Tutazingatia yale ambayo wameyazungumza na wameandika kwenye barua yao. Na wamekuwa na wasiwasi sisi kuwapokea viongozi, tuwahakikishie kuwa tutawapokea kwa amani na salama, hakutakuwa na shida yoyote. Jambo jingine ni kwamba maandalizi ya kuomba uwanja shamba la bibi maarufu kama unavyojulikana tayari yamekwisha fanyika na ruksa imeshatoka. Tutakuwa hapo shamba la bibi, taratibu zote zimezingatiwa. Kwa hiyo tuwaondoe mashaka watu wote waliokuwa wanafikiria kwamba kutakuwa na shida. Sisi Chadema ni watu wa amani sana. Nikipigilia msumari kwenye hilo, amani yetu hiyo ambayo tunaizungumza siku zote, ndiyo maana Mheshimiwa Mbowe kwa hiari ya chama na kwa idhini ya chama alikwenda kuonana na rais na wakafanya mazungumzo na yamezaa mikutano hii. Kwa hiyo kwa namna hiyo asitokee mtu yoyote akawa na shaka juu yetu sisi. Sisi ndio tunalinda amani siku zote, na tutahakikisha nasi kwenye viunga hivyo vya uwanja vinaendelea kuwa salama. Wamekuwa na wasiwasi na kuuliza maswali. Kiongozi wetu wa kitaifa atalala wapi? Atafikia wapi?
Wao kama watu wa usalama, sisi kama chama, hayo yako chini ya chama, na kama ni taarifa kutoa, tutawapa taarifa ama wataona anakokwenda kulala. Sasa haya mengine wasiulize sana, analala wapi, atafikia wapi? Atakwenda uwanjani, atakuja hapa. Haya ndio matukio maalum ambayo sisi tuko nayo. Ndugu zangu, matukio makubwa ambayo Mheshimiwa Mbowe anakuja kuyafanya, la kwanza kabisa ni swala la kuonana na wazee. Wapi ataonana na hawa wazee? Ni hapa ofisini, ofisi ya chama wilaya. Tutakuwa naye hapa, atazungumza na wazee kwa muda mfupi. Nimetumia lugha hiyo, atazungumza na wazee. Mengine ambayo yapo hatuwezi kuyasema sana, kwa maana kwamba anakuja kuonana na wazee. Swala la pili ni huo mkutano. Kwenye mkutano mengi wanaweza kuuliza, anakuja kufanya nini? Moja ya chama cha siasa kuwa kwenye mkutano ni kueneza sera, ni kueleza ilani ya chama chetu, lakini vile vile kuwashukuru wananchi kwenye uchaguzi wa 2020 kwa kura walizotupatia. Haya yanaweza kufanywa na mwenyekiti wa chama. Lakini jambo jingine ni kushawishi wananchi kutuunga mkono kwa maana ya kutafuta wanachama. Kwa hiyo wengine wenzetu wasiwe na wasiwasi, sisi tuna haki hiyo ya kikatiba na ni fursa ambayo tulikosa kwa miaka mingi iliyopita. Ndugu zangu, jambo hilo la maandalizi ya mkutano wa hadhara niishie hapo, labda kama mtakuwa na maswali. Jambo la pili, kuna mkutano wa hadhara Musoma mjini. Mkutano huo ni wa kikanda, ni wa kanda ya Serengeti. Kwa hiyo umeletwa Musoma mjini, nasi kama Tarime mjini tutakwenda kushiriki kuhakikisha tunawaunga mkono wenzetu wa Musoma mjini. Tutakuwepo pale kuhakikisha tunaungana na viongozi na wanachama kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu mkutano ule ni mkutano wa kanda ya Serengeti, ila eneo ambalo wamelichagua na wameliteua ni Musoma mjini. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari.